Mimi ni Chief Frank Leonard Marealle wa Marangu Kilimanjaro. Nimekuja hapa kwa lengo mbili. Mimi nimekaribishwa kwenye uzinduzi wa Ikulu kama chifu wa Kilimanjaro. Nimekuja, nimeona, nimeshuhudia, nimefurahi. Ujio wa pili, madhumuni yangu kumuona mzee rafiki yangu Mzee Malecela, amefiwa na mtoto wake, na nilipopata habari kwamba anakuja Dodoma, nikatia ile dhamiri ya kumuona na kusema pole sana. Kutoka Kilimanjaro. Mzee Malecela nimefanya naye kazi Gate nani Mwanza 1964, yeye akiwa regional commissioner na mimi nikiwa area secretary. Wakati ule tunaitwa ma-DC, tulibadilisha vyeo, badala ya DC tukaitwa area secretary, na nilikuwa area secretary pale chini yake. Nikatoka pale nikaenda University Dar es Salaam mwaka mmoja, nikarudi tena pale, bahati nikakuta ameondoka, ameenda wizarani. Na mimi nishikaa pale Mwanza vile vile, nikaenda wizarani, wizara ya nyumba. Mimi mmoja wapo nilishiriki kuunda National Housing Corporation, wakati huo slum clearance tunaita, na mpaka sasa hivi zinaendelea, zimekuwa, tunaendelea. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile fursa iliyonileta hapa ya kushuhudia ufunguzi wa Ikulu, nikamwomba Mzee Malecela ambaye naye ni mlezi wa Umoja wa Machifu, mimi nikiwa mwanzilishi pamoja na mwenzangu ambaye anaitwa Frederick ambaye ni marehemu sasa, lakini ndio tulikaa pamoja tukazungumza jambo hili la machifu. Watu hawakuamini kwamba tulikuwa kwamba tunazungumza kitu ambacho kinawezekana, lakini Mungu alitia moyo, tukaendelea kukutana, tukaendelea kurecruit machifu, na mmojawapo aliyetutia nguvu Mzee Malecela kuwa mlezi wetu mpaka leo tunamheshimu, na ni nguzo ya UMT. Na mama alitawazwa huku Mwanza, tukamwita jina la Hangaya, ya nyota ya asubuhi, na mlezi wa Umoja wa Machifu Tanzania akakubali. Tukamkaribisha Kilimanjaro, tukamsimuka vile vile kwa chifu wa Kilimanjaro, na sasa ni chifu mwenzetu.
Nataka tena nichukue nafasi hii kuanzia kwako Chifu Marealle, ambaye ndio ulikuwa mwanzilishi wa kikundi cha machifu, na hata mkutano wa kwanza tulifanyia kwako. Nianze kuwashukuru sana kwamba mmenipa heshima kubwa sana ya kuja kunitembelea hapa nyumbani. Sasa itakuwa on record, yani itawekwa kwenye kumbukumbu kwamba nilitembelewa na machifu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo kwa wanangu na watoto wangu na wajukuu zangu kitakuwa ni kitu cha kumbukumbu nzuri na ya furaha. Watanzania ni lazima tuwaheshimu machifu, kwa sababu tukiangalia kwanza Tanzania, wageni walipokuja tulikuwa na vita Mjerumani. Waliokuwa wakiwaongoza Watanzania wenzetu wa wakati huo kupigana na Mjerumani walikuwa ni machifu.
Kwa hiyo mwisho wa yote, machifu tuwakumbuke kama ni watu walioilea nchi kabla hatujafika sehemu ya kuwa jamhuri. Na kwa sasa kwa kuwa tumekuwa jamhuri, hatuwezi kuwasahau hawa wenzetu, kwa sababu kuwasahau ni kama kujaribu kuondoa msingi wa nyumba ambayo nyumba itabomoka tu. Kwa hiyo ndio sababu mimi nikakubali kuwa mlezi wa chama chao, na kwa kweli mimi ningependa kuishia tu hapo kwamba wenzetu wanayo mambo, na hata huko nyuma historia ya kabila ilikuwa kila mara unaipata kwa usahihi kutoka kwa machifu. Asante sana.
Kipindi chetu tulikuwa machifu wa jadi na walikuwa na nguvu, walikuwa na heshima kubwa, walisikilizwa. Hata Wajerumani walipokuja ndio wageni wa kwanza wa koloni kuja katika nchi ya Tanganyika, walikuta machifu wana nguzo kubwa, walikuta machifu wanajulikana, wanaheshimika.
Naitwa Chief Aaron Mikomangwa Nyamironda watatu. Ni chifu wa Mwanza kwa maana ya Mwanza, na ni katibu mkuu wa machifu Tanzania, na pia ni katibu mkuu wa machifu wa Usukuma. Tumefika hapa kwa mzee wetu tukiambatana na mwenyekiti mstaafu baba yetu aliyetuleza na kutukuza katika masuala ya maadili na uongozi kwenye upande wa machifu, baba yetu Chifu Frank Rione Murang'a Mareale. Kwa hiyo tumekuja kumuhani mlezi wetu, mzee wetu makamu wa pili wa rais mstaafu Mheshimiwa John Malecela kwa ajili ya kifo cha mtoto wake ambaye alikuwa tunamfahamu kwa jina maarufu la Mamtuzi. Ni kweli kwa maana ya kwamba dunia imebadilika kulingana na kitu kinachoitwa utandawazi. Lakini pamoja na hayo, mamlaka ya machifu ya zamani ni tofauti sana na sasa, kwa sababu sasa hivi machifu hawana mamlaka ya kitawala na shughuli zote zinazohusu masuala ya utamaduni ziko kwenye wizara husika. Hivyo machifu kama walezi wa jamii, baada ya mamlaka kuwa yameondolewa yale ya kitawala, wakabakia kuwa walezi wa jamii, walipoza kidogo, kwa sababu sasa walianza kutokuheshimika kutokana na jinsi kwamba sasa hawana mamlaka kama yale ya zamani, Ingawaje kweli machifu ndio walezi wa jamii kama jinsi ambavyo wanavyotakiwa kuwa, kulinda kulingana na marika yao. Kuna utoto, kuna ujana, kuna utu uzima na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mmomonyoko ambao unatokea sasa hivi, nadhani serikali imeona kwamba kuna haja sasa ndio kuwashirikisha hao wazee ambao ni machifu pamoja na wazee wa kimila, ili waweze kuisaidia serikali, waungane pamoja kuona ni wapi ambapo kuna ombwe, kuna ufa umetokea. Maana maadili sasa yanafanya nini? Kweli yamemomonyoka, kama tunavyoona vijana hawana adabu tena, kama jinsi tunavyoona mavazi hata wanaovaa, ukimwambia nawaambia tunaenda na wakati. Kwa hiyo ni jambo ambalo unalolisema ni kweli. Basi tunaomba sasa kwamba kwa kuwa serikali imeliona hili, na sisi tunashukuru, na kwa jinsi ambavyo mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikubali kuwa chifu mkuu, kwa maana kwamba yeye ndiyo mlezi mkuu wa jukwaa la machifu Tanzania. Basi tunachukua nafasi hii ili tuweze kuitumia kwa ajili ya kuona kwamba tutashirikiana namna gani na serikali ili tuweze kuinusuru taifa letu na vijana wetu ambao wanakuwa sasa hivi wasidharau mila zao ambazo zilizo njema pamoja na maadili, maana taifa bila utamaduni ni mfu kama baba wa taifa alivyosema. Na sisi tuna mila zetu na tuna maadili yetu, hatuwezi kuyakana wala kuyatupa kwamba eti kutokana labda na ustaarabu unaokuja. Hapana. Kwa hiyo sisi tuko radhi kabisa kushirikiana na serikali ili kurudi katika hali yetu ya kuheshimika kama Waafrika na kama Watanzania.